Na takriban mwezi mmoja baada ya kupata waraka wa kuwafurusha kutoka katika maeneo ya biashara kandokando ya barabara, wafanyabiashara wadogo katika eneo la Siaya wamepata afueni baada ya Gavana Cornel Rasanga kuahidi kwamba atawapa sehemu nyingine ya kuendeleza biashara zao. Akizungumza katika hafla ya kukagua mradi katika eneo la Alego ya Kati, Rasanga alisema ni muhimu barabara ipanuliwe ili waweze kurahisisha uchukuzi. Wafanyabiashara takriban 600 wangekosa maeneo ya kufanyia biashara iwapo amri hiyo ingetekelezwa.
Road reserve is not supposed to be for business, right? Road reserve is supposed to be reserved for the people as they crisscross, as they pass, but business is not supposed to be there. Especially in the rural areas, we don't expect to have that. But where they are doing good business and using standard kiosk, we don't have a problem. But in towns, the minimum, we should expect very minimum, because I'm telling you, today when you go to Nairobi Central Business District, there is no kiosk. If you go to New York Central Business, there is no kiosk, isn't it? So we intend to relocate them to desired places.